Kijana, swala la wazazi haliingiliwi. Swala la baba na mama kuingilia kwa kijana kama wewe kwa ni shida. Ukiona mzazi mmoja ametulia na kufanya uvumilivu, unajua kavumilia vingi na kuna maelewano ndani yao.
Nakuelewa sana Bwana Samir. Lakini shida sio baba kumvumilia mama. Baba anapambana sana kumvumilia. Shida ni mama. Kwa nini yeye hajali? Kwa nini hataki kumsaidia baba kwenye matumizi madogo madogo? Kwa nini hataki kuhudumia familia yake ipasavyo? Ndio maana nasemaje, hapo mama anakosea.
Kwanza naomba utambue kitu kimoja. Mzazi hakosei. Tena hilo neno futa kabisa. Labda kama kuna vitu vingine ambavyo unakosa kutoka kwa wazazi sawa, lakini ukiangalia kwa umri wako huu sio umri wa kutegemea wazazi.
Mi babangu anapambana sana kuhudumia familia yake, tena kwa wakati. Shida ni mama tu. Samir, mi nikuombe kitu kama hutojali. Wewe mzee wangu anakusikiliza sana, anakuamini. Naomba kaa naye walau dakika chache tu, zungumza naye, mshauri. Yawezekana ameshapumbazwa na mambo ya kishirikina.
Mapenzi hayaingiliwi. Nina vitu vingi sana vya kuweza kuongea na mzee Mazengo, lakini sio kwa hili swala lako. Ni ratiba za kufanya, tutaonana wakati mwingine.